Ni uongo tu.
Sawa.
Nikikuuliza mzee, hata mgawanyo huo. Hivi ruzuku inapatikanaje? Mkimpigia Said Issa muulize ruzuku inapatikanaje unayodai.
Lakini hata kama labda unataka kuniambia kwa sababu ya uwakilishi kwenye nafasi.
Muulize. No, muulize yeye. Muulize yeye hayo maswali. Said Issa.
Sawa. Tukibaki kwenye nafasi za wanachama kwa sababu ameichokoza kidogo hapo ndugu yangu Brunide. Katiba yenu pia inaeleza kwamba anayestaafu wenyekiti au anayetoka kwenye nafasi ya wenyekiti wa taifa wa chama anabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama.
Wa kamati. Yes.
Freeman Mbowe ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, anashiriki kwenye shughuli za chama.
Ndio. Mpigie umuulize.
Wewe ndiye makamu mwenyekiti Heche.
Hilo muulize yeye. Mimi namsemea, mimi sio msemaji wa Freeman Mbowe, mimi ni msemaji wa chama.
Wewe ndio unayeona akidi, unaona akidi ya watu wanaofika.
Nasema hivi, mpigie Freeman Mbowe muulize hayo. Mimi nataka uniulize Lambert mambo serious ya nchi, kwamba tuna matatizo ya ajira za vijana, chama chetu kinasemaje? Tuna matatizo ya kilimo chetu kuwa cha jembe kwa miaka 65, watu hawana maji, serikali hii imefeili, watu wameuawa wakiwa wanadai haki ya kuchagua. Then hapo nitazungumza mambo binafsi na komea hapo.
Ili si jambo binafsi Heche, hii ni jambo la uendeshaji wa chama.
Binafsi kabisa. Call Freeman Mbowe, kama huna namba nitakupa. Call him.
Sawa. Halima ndio.
Muulize unahudhuria vikao Freeman?
Sawa. Status ya Halima Mdee ndani ya chama
Maamuzi yalichukuliwa na chama.
kwamba si mwanachama mpaka sasa.
Na kamati, sio mwanachama. Na hawezi kuwa mwanachama bila kufuata utaratibu ambao upo kikatiba. Yeye anaujua. Akitaka kuwa mwanachama anajua hatua za kuchukua.
Kuna baadhi ya wanachama.